Rais Dr. John Pombe Magufuli amezindua jengo la manispaa ya Kigamboni pamoja na jengo la mkuu wa wilaya hiyo eneo la Geza Ulole mkoani Dar es Salaam. Katika sehemu ya hotuba yake, Rais Magufuli aliyezindua pia jengo la hospitali ya wilaya hiyo amewaambia kinaga ubaga wale wote wanaojenga na kujipeleka kwenye maeneo ya mabonde kwa serikali haitalipa fidia ama kuwapatia chakula cha msaada watakapokutwa na matatizo. Pamoja na mambo mengine, aidha, Rais Magufuli ameutaka uongozi wa wilaya ya Kigamboni kuumaliza mgogoro na mwekezaji mmoja aliyesema amejenga na kuwazuia wananchi kwenda kuzika ama kuvua na kuweka bayana kuwa atafuta hati ya mwekezaji huyo kwa mamlaka alionayo.
Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kuleta mabadiliko ya kweli katika wilaya hii. Wananchi, endeleeni kuchapa kazi na kuleta mabadiliko ya kweli katika wilaya hii mpya ambayo mimi ninaiona ina mwelekeo mzuri sana wa kimaendeleo katika taifa letu. Serikali siku zote tutakuwa na ninyi. Ninafahamu kuna baadhi ya migogoro ambayo imekuwa ikitokea, migogoro ya ardhi. Yupo mwekezaji mahali fulani amejenga ukuta, anazuia hata wavuvi wasiende kuvua, hajawaachia njia. Amezuia hata watu wengine kwenda kwenye maziko, wasifikiri sifahamu. Waumalize huo mgogoro mapema. Mwambieni huyo mwekezaji amalize mgogoro huo mapema. Asipomaliza nitafuta hiyo hati yake, tutaona atafika wapi. Na kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 na vifungu vingine vyote vinanipa mamlaka ya kutengua au kufuta hati ya eneo yoyote. Kama ananisikiliza, ninajua DC umeunda tume, tume inachukua muda mrefu mno, toa maagizo. Hawezi akawazuia watu kutokwenda kuvua samaki, watakuwa navua kwenye jengo lake. Hawezi akawazuia watu kwenda kwenye maziko, kwa sababu hata yeye akifa atakwenda kuzikwa huko huko. Ni lazima matatizo ya migogoro ya ardhi, na hasa kwa sababu kila mmoja sasa anataka kujenga Kigamboni, ninyi viongozi wa Kigamboni myasimamie kikamilifu, ili yasije yakawa kero, mkaipata wilaya mpya halafu mkazalisha mapya yanayojaa migogoro. Nilimtuma waziri mkuu, ameshatoa maelekezo kwamba wale waliojenga mabondeni ambako wana uwezekano wa kupatwa na maji wahame wenyewe, na wala serikali haitahangaika na mtu aliyejipeleka kwenye bonde mwenyewe halafu ishughulikie kumlisha. Uwe uko Chato, uwe wapi, huo ndio msimamo, huo ndio ukweli. Ndugu zangu, lazima niwaeleze. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, sipendi kuwa mnafiki. Siku moja nilikuwa Chato, nikawaambia ninaona kuna nyumba zimekaa kwenye bonde ambapo maji yalikuwa yanapita. Wakati mimi nasoma shule za msingi. Hawakunisikiliza. Wiki iliyopita mvua ilinyesha ikachukulia fugo zao za ugali zinapelekwa kwenye mabonde. Hawakulalamika kwa sababu wanajua kwamba niliwaeleza. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, mabonde tuyatumie kulima. Wakati mvua zinanyesha hizi nyingi, tulime mipunga, tulime mazao ya kila aina, ili mvua zikiondoka tuvune, tuuze. Soko letu ni kubwa ndani ya Afrika Mashariki. Soko letu la vyakula ni kubwa ndani ya SADC.
Fred Mwanjala, Maelezo TV, Dodoma.